Kusema ukweli, wakati mechi inaanza inakwenda kuanza 1 hour, 1 hour and a half before, mimi mwenyewe niliuliza leo vipi, lakini nimemuelewa Ibenge. Mimi mpira sijui, mimi najua kuongea, mimi mpira sijui, mpira anajua Ibenge na benchi lake. Unajua huwezi tu kuitwa bingwa wa heshima wa hii michuano kama hautacheza fainali, kama hautaonyesha mchezo mzuri ukaachieve kile ambacho watu wanategemea kuachieve kwako kama timu kubwa, sio? Kwa hiyo sisi tukiwa kama timu kubwa tulisema tangu tunakuja hatuna matarajio makubwa, tunaenda tu kushowcase, kucheza mchezo wetu. Hatukuanza vizuri, lakini alhamdulillah tunakwenda kucheza fainali. Kwa hiyo obvious fainali zikikutana timu mbili bora na kila timu ikawa imerudisha wachezaji wake ambao pengine walikuwa AFCON au kila mwalimu akachanga karata yake vizuri, obvious tunaenda kuonyesha mchezo mzuri, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tunataka huu mchezo. Kwa hiyo inshallah tukijaliwa kheri tutanyanyua kwapa.
Azam na Singida. I mean Yanga na Singida.
Yoyote aje, sisi tunacheza mechi, sisi tunacheza mechi yoyote. Sisi tunacheza mechi yoyote. Yoyote ambaye anafuata kwenye nusu finali ya pili tuko naye. Sasa kesho ile mechi mimi nitakuja kuangalia, lakini nitakaa katikati kwa sababu nishakuwa bwana mkubwa. Kwa hiyo nitakuwa nasubiria kuona nani ananifuata tugende.